Imekaa miaka ngapi ndani ya hiyo biashara yako? Bwana amesema atakuja kupindua pindua hicho kilemba, hiyo crown ambayo ilivalishwa mlangoni. Watu wanapokuja wanapita, wanasema wanataka kusonga, wanapofika wanapita. Wapendwa, Bwana anaenda kupindua pindua hicho kilemba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Bwana anaenda kupindua pindua waliokukalia, waliokutesa, hasa kama ni mamako mzazi ni mchawi. Leo Bwana amesema atawapindua, atawapindua, atawapindua. Oh my God, wapendwa, leo Bwana anaenda kuwashangaza leo. Leo Bwana anaenda kupindua pindua hao wachawi, hasa mali wameketi wametaharuki, wamesema haya naye ametoka wapi? Lakini wacha nikutangazia ya kwamba ndani ya imani yako na ndani kujiconnect kwa Mungu, Bwana atafanyaje kazi katika maisha yako. Na leo ninakutangazia ya kwamba katika maisha yako, kama kuna mtu alipita na wewe akasema huyu hatabarikiwa, akasema huyu tumemwekea limit hatapita hapa. Leo ninawatangazia kwa jina la Yesu, Bwana amesema hicho kirauni kitashukishwa na atapindua pindua. Wapendwa, nataka uchukue hiyo imani sasa. Mungu apindue pindua hiyo roho. Bwana pindua pindua hao wachawi, Bwana pindua pindua hao waganga, Bwana pindua pindua hao majini, hayo madevilship, Bwana pindua pindue. Haijalishi ya kwamba wamekutesa miaka ngapi, haijalishi ya kwamba wamekuhangaisha muda gani, lakini Bwana amesema ya kwamba atapindua, atapindua, atapindua. Na baada ya kupindua atatengeneza kikoto cha kuwapiga hawa watu kwa jina la Yesu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God, Jehovah. Tunahitaji Bwana ukatupindue pindue, maana imefika mahali shetani wametutesa. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 8. Bwana, tunaomba ukafanye kitu ndani yetu. Bwana, tunahitaji ukafanye jambo ndani yetu. Wapendwa, wacha nikwambie siku ya leo, Yesu alipoingia ndani ya hekalu alibaki kushangaa watu, alibaki kujishika, maana alishangaa mbona watu wanafanya biashara ndani ya nyumba ya Mungu. Neno la Mungu limeniambia ya kwamba baada ya Mungu kuona hayo, alipindua pindua hizo meza. Licha ya kujali mwanadamu, hakujali wakubwa, hakujali wakuu, hakujali waganga wazito, lakini Bwana aliingia na kapendua pendua. Leo Bwana ataingia ndani ya maisha yako na atapindua pindua hao wachawi, atapindua pindua hao waganga, atapindua pindua haya magonjwa, atapindua pindua kila laana zilizosimama juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako wapendwa. Bwana alikasirika akaingia katika nyumba ya hekalu, akasema kitu gani hiki kinaendelea? Lakini alipofika Bwana aliingia na ile uchungu, imekuwaje siku ya leo nyumba ya Mungu, nyumba ya baba yangu, biashara inaendelea mahali hapa, na wachawi wamesimama, waganga wakawa wamesimama, roho zikawa.